Swali vichwani mwa wafuatiliaji wa masuala ya siasa, amani na usalama ni je, wakuu wa nchi wanaokutana leo Jumamosi Februari 8, 2025 jijini Dar es Salaam watapata suluhisho la vita mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Wakuu hao wa nchi wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC na Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC wanakutana kutafuta suluhisho la mgogoro huu ambao wadau wanatamani lipatikane la kudumu na amani itawale DRC. Mkutano huo umetanguliwa na mawaziri wa mambo ya nje na ulinzi wa nchi za East Africa EAC na SADC uliofanyika jana Februari 7, 2025. Mkutano huo unafanyika huku vikundi vya waasi chini ya Alliance Fleuve Congo AFC M23 wakikamata miji ya Goma, Kivu Kaskazini na Nyabibwe, Kivu Kusini vikielekea Bukavu. Hayo yanaendelea wakati Februari 6, 2025 M23 walipotangaza kusitisha mapigano dhidi ya vikosi vya serikali vya DRC vya FARDC na jana waliutangaza uongozi mpya wa jimbo la Kivu Kaskazini chini ya himaya ya makundi hayo. Hali ikiwa hivyo nchini DRC, Rais Samia Suluhu Hassan atakuwa mwenyeji wa mkutano wa wakuu hao wa nchi utakaowakutanisha viongozi wa mataifa ya Afrika yanayoguswa na mgogoro wa DRC wakiwamo Rais wa Rwanda Paul Kagame, Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini, Felix Tshisekedi wa DRC na Yoweri Museveni wa Uganda. Tangu kuanza kwa mgogoro kumekuwa na mvutano miongoni mwa viongozi hao, Tshisekedi akimlalamikia Kagame kuwa nchi yake inawaunga mkono M23, madai ambayo Rwanda imekuwa ikiyakanusha. Rais Kagame pia amejikuta katika mzozo na Rais Ramaphosa, kila mmoja akimtupia lawama mwenzake kuhusiana na ushiriki wake katika vita hiyo inayoendelea mashariki mwa DRC. Afrika Kusini ililalamikia kuuawa kwa baadhi ya wanajeshi wake waliopelekwa DRC kulinda amani chini ya mpango wa SADC, huku Rwanda ikijitenga na madai hayo ambayo yalihusisha kupitia kinachodaiwa ni ushirika wake kwa M23. Kukutana kwa viongozi hao ambao wako katikati ya mzozo huo kunatazamwa kama moja ya hatua ya kuitafuta amani ya kudumu. Jumuiya ya asasi za kiraia ukanda wa maziwa makuu zimeeleza matumaini yake kuwa SADC na EAC zina nafasi ya ushawishi mkubwa katika kumaliza kinachoendelea DRC na hali ya kushutumiana baina ya taifa hilo na Rwanda. Mwenyekiti wa jumuiya hiyo Joseph Butiku amesema wadau wa jumuiya hizo wamekutana kujadili kuhusu mgogoro huo na watawasilisha maazimio yao kwa wakuu wa nchi leo. Butiku amesema wana matumaini kuwa mazungumzo yatajielekeza katika kurejesha amani kwa sababu si nia ya kiongozi yoyote kutoka nchi wanachama wa SADC wala EAC kuona vita hiyo ikiendelea. Nanukuu, nilipigiwa simu na viongozi wa asasi hizi, kwa umoja wetu tukakubaliana tukutane kwanza kuunga mkono juhudi za wakuu wa nchi katika utafutaji wa suluhu ya mgogoro huu, amesema Butiku, mwisho wa kunukuu. Amesema uamuzi utakaotolewa na wakuu wa nchi unaaminika kuwa utalenga kumaliza vita hiyo. Sijawa na uhakika kama utaratibu utatuwezesha kuingia ndani ya mkutano, lakini hata tusipokwenda tutaruhusiwa kupeleka taarifa yetu, amesema Butiku, mwisho wa kunukuu. Butiku amesema SADC na EAC wanaamini zitamaliza mgogoro huo kwa sababu zina kanuni na muundo mzuri wa kusimamia amani kwa nchi zake wanachama. Kiongozi wa Umoja wa Asasi za Kiraia nchini Kenya ambaye pia ameshiriki mkutano huo, Kennedy Walusala, amesema kwa sababu DRC ni nchi mwanachama wa EAC na taifa la Afrika hawana budi kushinikiza amani kwa watu wake. Amesema watu wamepata shida nchini DRC hasa mji wa Goma, hivyo wanaona asasi kutoka ukanda wa maziwa makuu waungane na wakuu wa nchi kutafuta amani nchini humo. Amesema baada ya kikao cha wakuu wa nchi watatarajia kukutana na tathmini ya hatua iliyofikiwa. Akizungumzia mkutano huo, mchambuzi wa masuala ya kimataifa Dennis Konga ameieleza Mwananchi kuwa kupata suluhisho la kudumu viongozi wa EAC na SADC wanapaswa kugusa kiini cha mgogoro huo. Nanukuu, kwanza tujiulize nani anafadhili majeshi ya nchi hizo yanayopigana na DRC. Kwa kiasi kikubwa nchi hizi zinafadhiliwa na mataifa yanayoendelea na huenda hayatoi ufadhili wa kutosha kwenye majeshi yanayoisaidia DRC. Pili, sheria za Umoja wa Mataifa zinazuia majeshi yaliyo chini ya mpango wa kulinda raia na amani nchini DRC wa MONUSCO kutumia silaha za kivita, ndio maana majeshi hayo yanashindwa kirahisi na M23, alisema kiongozi huyo. Alisema ili viongozi hao wapate suluhisho la kudumu ni lazima watafute njia za kudhibiti majeshi ya waasi. Nanukuu, lazima watoke na njia za kumaliza mgogoro huo hata kama ni za kijeshi, vinginevyo yatakuwa ni mazungumzo tu ya kujifurahisha, alisema Kiongozi huyo. Mapema umefanyika mkutano wa mawaziri ulioongozwa na Katibu Mkuu wa East Africa Community Veronica Nduva na Katibu Mtendaji wa SADC Elias Magosi. Waziri Mkuu walikuwa Musalia Mudavadi wa Kenya na Profesa Amon Murwira wa Zimbabwe. Akihutubia mkutano huo, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki wa Tanzania, Balozi Mahmoud Thabiti Kombo amesisitiza umuhimu wa mshikamano wa kikanda. Amepongeza juhudi za viongozi wa EAC na SADC katika kushughulikia mgogoro huo wa DRC, akimshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuwa mwenyeji wa mkutano huo wa kihistoria. Nanukuu, "Ni matumaini yangu kikao hiki kitaandaa njia bora kwa kikao cha marais wa kesho ambao ni leo na hatimaye kupatikana amani ya kudumu nchini DRC, alisema Kombo, mwisho wa kunukuu. Nduva amesisitiza kuwa usalama wa DRC ni muhimu si kwa nchi hiyo pekee bali ustawi wa kikanda. Kwa upande wake, Magosi ameeleza kuwa umuhimu wa kuchukua hatua za haraka kumaliza mgogoro huo upo pale pale. Vita hii imegharimu maisha ya wengi na kuleta mateso makubwa kwa wanawake na watoto. Ni lazima wahusika wa mgogoro huu wakomeshe mapigano na kushiriki mazungumzo ya amani, amesema Magosi. Mkutano huo ulitarajiwa kutoa mapendekezo yatakayojadiliwa na wakuu wa nchi wa EAC na SADC leo, lengo likiwa kuimarisha amani, usalama na mshikamano wa kikanda kwa manufaa ya wananchi wa DRC na ukanda mzima. Wakati hayo yakiendelea, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limetangaza kuzifunga kwa muda barabara nne zinazoingia katika jiji hilo ili kutoa nafasi kwa ugeni wakuu wa nchi watakaohudhuria mkutano huo. Kwa mujibu wa taarifa ya polisi, barabara zitakazofungwa ni Nyerere kutokea uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere JNIA kwenda katikati ya jiji hilo. Nyingine ni barabara ya Kivukoni na Luthuli, Sokoine kuanzia taa za Gerezani kwenda hoteli ya Johari Rotana, Hyatt Regency hadi Ikulu. Pia barabara ya Ohio kutokea Kivukoni kwenda hoteli ya Serena na barabara ya Garden kutokea barabara ya Luthuli kwenda hoteli ya Southern Sun jijini humo. Jeshi hilo pia limezuia bodaboda na bajaji kuingia kwenye maeneo ya katikati ya jiji, hasa barabara zilizotajwa kwa muda kwa sababu za kiusalama wakati wa ugeni. Taarifa hiyo imeeleza katika kipindi chote cha mkutano huo, watumiaji wengine wa barabara wanashauriwa kutumia Uhuru Kawawa kupitia Magomeni, Kigogo kuelekea Temeke, barabara ya Morogoro na Msimbazi, barabara ya Morogoro na Lumumba. Kwa wanaotokea maeneo ya Chanika, imeshauriwa wanaweza kutumia njia mbadala ya mradi wa SGR ili kutokea barabara ya Mandela na Uhuru. Nanukuu, jeshi linajitahidi kupunguza usumbufu kwa kufanya kazi ya ziada kwenye barabara hizo kwa kuzifunga na kuzifungua haraka kadri msafara utakavyokuwa unapita, ilieleza taarifa hiyo ya kanda maalum ya polisi Dar es Salaam. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi kuhusiana na mkutano huo.